Public service vehicle operators in Samburu County have downed their tools to protest the rising insecurity along the routes. Operators plying the Maralal Isiolo Road have fallen victim to armed robbers who terrorized their passengers, with up to 10 incidents now being reported in a week. The vehicle owners are complaining that despite the fact that they report the incidents to the local police, none of the bandits have been tracked down nor property recovered. They are now calling on the government to intervene and restore order along the routes. The strike has paralyzed transport in the region as operators have vowed to pull out their vehicles from the routes until their security is guaranteed.
Pap! Na hapo sisi tukasimamisha, driver akasimamisha gari hapo, na sisi yote tulikuwa tunaelekea Mara. Sasa tukatolewa sote, na kutolewa sio kutolewa namna hivi, ni kupikwa. Tunalalishwa kwa mchanga. Sisi tunalala kama tunakula mchanga kwa kichwa.
Tumekuwa tukipigwa, tumekuwa tukinyanyazwa mbaya sana. Sasa mpaka imefika wakati tunaona ni vizuri tuongee ili at least serikali iingilie kati, tuijue venye itaweza kutusaidia, kwa sababu tuko karibu hata kusimamisha biashara hii. Imezidi. Kila siku nasikia kuna gari imepigwa, kila siku kuna gari zimepigwa, kuna watu wanaumia, watu wananyang'anywa mali zao.